Uovu wa kila namna, umeloga na kuroga sana. Unawaza wakati mwingine ya kwamba hivi mimi nitasamehewa. Umefanya kila aina ya uchafu, umefanya kila aina mbaya. Wakati mwingine unawaza ndani ya moyo wako ya kwamba siwezi kusamehewa. Nataka nikwambie ya kwamba yuko Mungu Baba anakusubiri. Yeye anatamani leo uzingatie, urudi ndani yake. Ndiyo maana ametutuma jioni ya leo, ndiyo maana amenituma jioni ya leo ili nipate kukwambia ya kwamba yuko Baba anayesamehe. Haijalishi dhambi uliyotesa, haijalishi dhambi uliyotenda, haijalishi uovu uliofanya, haijalishi mambo mabaya kiasi gani uliyoyafanya. Leo ninazo habari njema kukwambia ya kwamba Baba yuko tayari kukusamehe. Ninazo habari njema kukwambia ya kwamba yuko tayari Baba akusamehe, akurudishe tena mahali ambako umekwama. Yuko tayari. Mwana mpotevu aliwaza ya kwamba mimi natamani tu angalau niwe house boy ili kusudi niishi maisha kwa baba yangu nionekane nipo. Kumbe baba anamwazia ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ambaye bado napendezwa naye. Leo nimetumwa nikwambie ya kwamba haijalishi dada umefanya mabaya kiasi gani, Yesu anakuita leo akusaidie. Yeye anakuhesabu kama mwanaye mpendwa ambaye atakusaidia na utakuwa salama. Yeye anakuhesabu kama mwanaye mpendwa ambaye anakuita. Ndugu yangu, ngoja nikwambie, dhambi iliyokutesa, dhambi iliyokuumiza, wakati mwingine umeangukia hata kwenye zizi la nguruwe, umeangukia kwenye ujira wa nguruwe, ujira wa aibu. Unalisha nguruwe, ujira wa aibu. Kulisha nguruwe maana yake nini? Maana kunafanya mambo ya aibu. Huyu mtu alifanya mambo ya aibu, mambo ya uhitaji. Maandiko anasema ya kwamba alikuwa anakula vitu ambavyo nguruwe amekula. Hayo yote ni mambo ya aibu, lakini maandiko anasema alipozingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi wako kwa baba wanakula na kusaza. Ngoja nikwambie ndugu yangu, unapokuja kwa Yesu, wewe ni mwana wa Mungu. Yesu anakuhesabu kama salama. Unapokuja kwa Yesu unahesabiwa kama mwana wa Mungu. Ngoja nikwambie, hakuna yeyote anaweza akachukua nafasi yako mbele za Baba Mungu. Hakuna yoyote, hakuna mnyama, hakuna mdudu, hakuna kiumbe yoyote ambaye anaweza akachukua nafasi yako kwa Mungu. Ndiyo maana maandiko yanasema yule mwana mpotevu alipokuwa anarudi, alipofika kwa baba, nafasi yake ilikuwa pale pale kwa baba yake. Baba yake alimuona bado ni mwanae, baba yake alimuona bado ni mwanae, akamwambia ya kwamba ulipotea, sasa umerudi. Hebu rudi kwa Yesu jioni leo. Rudi kwa Yesu mama, rudi kwa Yesu ndugu yangu. Wakati mwingine ulijaribu kusali, yamkini uliokoka ukarudi nyuma. Leo nimetumwa nikwambie ya kwamba rudi kwa Yesu, rudi kwa Yesu. Yesu anakuita kusaidia ile dhambi iliyokutesa. Yesu anakuita kusaidia. Rudi kwa Yesu ndugu yangu. Hayo maumivu ambayo unaumia nayo leo, Yesu anakutamani akusaidie. Rudi kwake kwa Baba, yeye anakusubiri. Rudi kwa Baba, yeye anakusubiri, anakusubiri mlangoni. Ndugu yangu, rudi kwa Baba, yeye anakusubiri kwenye mlango ili akusaidie. Anakusubiri ili akusaidie, akuondoe kwenye mateka, akuondoe kwenye vifungo, akuondoe kwenye kushindwa. Mama, ngoja nikwambie, wakati mwingine kwenye nchi ya mbali kuna njaa, kwenye nchi ya mbali kuna ukiwa, kwenye nchi ya mbali kuna magonjwa yamekaa pale yamekutesa. Nchi ya mbali kuna maumivu ndugu, nchi ya mbali kuna maumivu, umeumizwa na watu ulioamini, hiyo ni nchi ya mbali. Umeumizwa na watu ulioamini, hiyo ni nchi ya mbali. Leo nimekuambia rudi kwa Yesu, rudi kwa Yesu. Yeye atakusamehe dhambi, yeye atakusamehe makosa, yeye atakusamehe na atakuponya. Yesu anaponya mama, Yesu anaponya baba, Yesu anaponya ndugu yangu. Nimetuma nikwambie ya kwamba mwana mpotevu.
Akusaidie. Anachotaka ni nini? Anataka uzingatie moyoni. Biblia inasema mwana mpotevu alipozingatia moyoni mwake akasema, watumishi wangapi wako kwa baba wanakula na kusaza. Ngoja nikwambie, hiyo hali inayokutesa leo ukizingatia, zingatia moyoni mwako hiyo hali iliyokukamata, hiyo hali iliyokushika, hiyo hali iliyokufunga. Nataka nikwambie leo ukizingatia, kama mwana mpotevu alipozingatia moyoni mwake, na leo ukizingatia hayo magonjwa yaliyokusumbua, yuko Baba mtenda miujiza, yuko Mungu anayeponya, yuko Yesu anayetenda maajabu. Ukizingatia moyoni mwako, yeye atakusaidia. Ukizingatia moyoni mwako, dada yangu, ngoja nikwambie, vile vifungo vilivyokuzuia, mama yangu, ngoja nikwambie, yale mateka yaliyokuzuia, ukizingatia leo, jioni ya leo Yesu anaponya. Ukizingatia leo, jioni ya leo Yesu anabariki. Ukizingatia, Yesu anakuita, ila anatamani uzingatie ndani ya moyo wako. Ngoja nikwambie, kuokoka ni maisha binafsi. Kuokoka ni maisha binafsi. Hauokoki kwa sababu ya mke wako, hauokoki kwa sababu ya mume wako, hauokoki kwa sababu ya wazazi. Unaokoka kwa sababu ndani ya moyo wako Yesu anakupenda na anatamani akusaidie, na anatamani akufungue, na anatamani akuwezeshe. Ndugu yangu, navuta sigara, Yesu anakuita akusaidie, kwa sababu mwisho wake ni mbaya. Ndugu yangu, nalewa mpaka unajikojolea, Yesu anakuita akusaidie. Yeye anatamani akuondoe kwenye hivyo vifungo vilivyokufunga. Mama, ngoja nikwambie, mama, ngoja nikwambie, umeteseka, maisha ya uasherati, maisha ya zinaa yamekuharibia. Leo nimetuma nikwambie ya kwamba Yesu anakuita. Yesu anakuita. Ndugu yangu, ngoja nikwambie, dhambi haijawahi tosheleza, na wala dhambi haiwezi kutosheleza. Kila siku dhambi inakuita, inakutengenezea mazingira mazuri ili kupeleke sehemu mbaya. Unaweza ukaiona dhambi kama inavutia, kama inaitikia. Unaweza ukaiona dhambi kama ni kitu kizuri. Unaweza ukaiona dhambi kama ni kitu kizuri, inakuitikia, inakuambia uko sehemu salama. Unaweza ukaiona dhambi kama ni kitu chema, lakini ngoja nikwambie, kuna mtu mmoja anaitwa Sulemani, anaandika, anasema ya kwamba, anasema Sulemani ya kwamba iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia ile ni njia ya mauti. Nimetuma nikwambie ya kwamba ile njia unayoiendea unaweza ukaiona iko sawa, lakini mwisho wake ni mbaya. Dhambi huwa inabembeleza, uasherati unabembeleza, unatembea na kahaba, kahaba anabembeleza, unatembea na malaya anabembeleza. Nataka nikwambie dhambi inakubembeleza. Unatembea na sigara, sigara inabembeleza. Unatembea na pombe, pombe nayo inabembeleza. Lakini ngoja nikwambie, mwisho wake ni njia ya mauti. Leo nimetumwa nikwambie baba, mwisho wake ni njia ya mauti. Yesu anakuita, njoo kwake, yeye atakusaidia. Njoo kwake, yeye atakuwezesha. Njoo kwake, yeye atakupa nguvu tena. Utatembea ukiwa salama, utasimama ukiwa salama, utaishi maisha tena salama, utarudi kuwa salama. Mwana mpotevu zilimbembeleza fedha, zikamdanganya fedha, lakini mwisho wake ulikuwa mbaya. Lakini hakuishia pabaya, alizingatia moyoni, ndio maana akarudi akasema ya kwamba nitarudi. Na mimi nakuja kukwambia, hebu kata shauri jioni ya leo, rudi kwa Yesu akusaidie. Hebu kata shauri jioni ya leo, rudi kwa Yesu, anakuita akusaidie. Rudi kwake leo. Kaka, njoo kwa Yesu. Mama, njoo kwa Yesu, njoo kwake atakusaidia. Nimetumwa nikwambie injili hii ya kwamba ni injili ya ukombozi. Nimetumwa nikwambie Ya kwamba injili hii ni injili ya ukombozi, ni injili ya urejesho. Yule mwana mpotevu alipoamua kurejea, Yesu alimsamehe. Nimekuja kukuambia ya kwamba hii ni injili ya urejesho, ni injili ya ukombozi, ni injili ya uzima. Itakuweka huru na utakuwa huru. Dada, njoo kwa Yesu. Mama, njoo kwa Yesu. Dunia si salama. Unaweza ukajiona uko salama, lakini nikuhakikishie dunia si salama. Kama dunia si salama, nani atatusaidia? Dunia si salama mama, dunia si salama baba. Ikiwa dunia si salama, nani atatusaidia? Ni Yesu atatusaidia. Ikiwa dunia si salama, nani atatusaidia? Ni Yesu peke yake. Huu ndio msaada. Dunia si salama. Nimekuja kukuambia, nimetuma nikueleze ya kwamba duniani si salama. Yesu wakati anaondoka anasema duniani mnayo ziki, kuna ziki kila mahala. Watu wengi wanaziki kwenye uchumi, watu wengi wanaziki kwenye ndoa.